Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Yao yao bana, wanasema mwisho wa daladala ndio mwanzo wa bodaboda. Karibu tena katika zile za kiburudani katika moja na mbili kutoka hapa Gangana Info Channel. As normal as usual, nice sauti na nasi ndio nitakao nikikusababishia hii ya kiburudani kutoka kwa msanii mkongwe wa zamani katika kile kiwanda cha Bongo Flava Flevani, anafahamika kama Mr Nice. Ni star ambaye aliwahi kufanya vizuri sana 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 hii tasnia ya muziki wa burudani Tanzania. Mr Nice kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao unafahamika kama Mr Nice Tanzania, ukiwa na wafuasi 44,000, akiwa ameposti posti kadhaa wa kadha hapo. Sasa hivi Mr Nice anakula ujana, anafanya hatua zake za kimuziki kule katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Bana, Nice anakubalika sana. Demokrasia ya Kongo, Uganda kule like Sudan, Kenya na nini, wamekuwa wakimpa shout za nguvu bana, wanamkubali sana huko Mr Nice, unaambiwa ni mfalme katika nchi hizo. Hapa Tanzania tunasema kama amepitwa na wakati. Sasa ngoja, Mr Nice kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika caption ikiwa na picha ambayo yupo na msanii wa muziki wa kizazi kipya Tanzania Toto Bad, Bad Nation Creation Marioo. Mr Nice featuring Marioo wakiwa wamevaa yale mataji ya mfalme, huku Marioo huku Mr Nice. Mr Nice akiwa amebandika caption ndefu ambayo inasomeka: ni heshima kubwa kutoka kwa mdogo wangu Marioo TZ aliponitafuta na kuniambia kuna kazi anataka tufanye, nikajiuliza tufanye nyimbo gani pamoja, ila mpaka sasa siwezi kuchelewa kusema kuwa tumefanya nyimbo kubwa na itafanya vizuri sana na ndio funga mwaka 2023 to 2024. Tell me that you are ready for us. Alafu akapiga hashtag akamtag, manake akapiga Marioo underscore TZ TID Music, Banana Zorro na The Real Jongwe. Hawa wote wakiwa ni wasanii wa muziki kutoka hapa Tanzania bara. The Real Jongwe, Mr Misuti huyu hapa ni Mr 2 aka huyu ni mbunge wa zamani bwana jimbo la Mbeya mjini kule, lakini pia Banana Zorro mkongo mwingine ambaye huwa alishawahi kufanya vizuri na anafanya vizuri sana katika hizi level za kiburudani hususan muziki wa bendi huko. Lakini TID mzee Kigogo, mzee Kokoto naye akiwa amempa tagi pale Mr Nice Tanzania. Mr Nice msanii wa muziki wa kizazi kipya, of course anajitafuta tafuta saizi, ila alifanyaga vizuri sana huko. Mkongwe huyo wa vibao vya Kikulacho. Bana, moja kati ya ngoma ambazo ziliwahi kusumbua sana ni ngoma ya Kikulacho. Nakumbuka miaka hiyo ya 2003 like 2002 ilisumbua kweli kweli, ilipata mashow ya nje huko sana, kala sana ujana. Kuna nyimbo yake nyingine ilifahamika kama King'asi, kuna First Lady, alafu kuna Fagilia. Fagilia na yenyewe ni moja kati ya nyimbo ambazo zilitishaga sana. Fagilia, fagilia bongo, kuku kapanda baiskeli, bata kavara izoni. Kuku kapanda baiskeli, bata kavara izoni. Uzuri wako unanipa kiwewe. Oya, mimi sio msanii bana, lakini pia kuna ngoma ya Kida Alipo ambayo pia ilifanyaga vedi sana sana sana. Sasa katika comments, maoni, uwanja wa maoni, Marioo TZ amekuja akapiga emoji ya kushukuru na love pale, alafu TID Music mzee Kigogo akaja akasema why the tag? Unajua mzee Kigogo bana, huyu anakuaga haishiwagi na maneno. Hatari sana, watu wake wamekuja hapo wamereply na nini. Banana Zorro amekuja akapiga emoji ya fire afu akapiga makofi. Huyu mmoja anafahamika kama Leak.acv anasema Mr Nice the true king, na kupenda sana mheshimiwa Mr Nice. DJ Choka TZ kaja akasema safi sana. Huyu mwingine anakuja anasema heshima kubwa sana kwako legend, I like it, ni kubwa. Aya, mwingine akaja akasema Lucas Mkenda, mwingine akaja oya noma Mkenda, hiyo video ifanyike Nairobi. Na mimi nikasema nisiishie hapa. Niende kwanza kwa Marioo. Marioo naye kasapoti au ndio hivyo manjegeka? Nikitenda kwenye page ya Marioo bana hapa Toto Bani, ni kweli bana amesupport. Kafanya kile ambacho alikifanya Mr Nice kwenye kurasa wake wa Instagram, alafu akapiga katagi fulani hapo na ile nyimbo ya Kikulacho ile ambayo Kikulacho kingoni mwako. Marioo Toto bado anasema Legends are alive in 2023 featuring King. Ilikuwa ni ndoto yangu kufanya kazi na Big Brother Mr Nice, na shukuru imefanikiwa. The project drops in less than 24 hours. Alo. Aya, kwenye uwanja wa comments pale kaja Musa Kitale anasema hata kama isipofanya vizuri lakini umenifurahisha. Baraka Mpenja, Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi. Mtangazaji wa mpira kutoka hapa Tanzania anasema oh, hatari sana, safi sana Marioo.
Kasindikiza emoji nyingi sana za moto na zile za makofi. MC Garbi kapita official nai kaja kasema hello. Chino Kid kasema bosi. Sudi Brown kasema hii kubwa. Zau Maudako kasema Zuma Udako kasema safi. Komi King, naamini hapo Mr Nice atafika kileleni. Komi King akaja akapiga emoji za moto alafu akasema safi sana. Frida Amani official mtangazaji wa Clouds pale na pia ni Bongo Hip Hop female artist anafanya very kabisa, kaja akasema yes. E bana, comment ni nyingi sana. Captain Tanzania Gardner G Habash kasema I put my hands together for this one. Johnny Joe TZ bango kubwa, bango nene, plate number chafu, kaja akasema sasa itakuwaje Marioo? E bana, kesho nao ni siku, naomba nikuache na hii hapo ukatafakari hii midundo, hii beat ngoma ili litakuwa ni la aina gani kati ya kizazi kipya, kijana talented pamoja na msanii mkongwe wa zamani Mr Nice. Dondosha comment yako hapo, Nice zote na nasi, gusa kwenye Instagram follow, alafu nitakufollow back, maisha yakae sawa zaidi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.